Chambua.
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 Ni bwana fulani hivi mweusi mweusi hivi.
Chambua. Chambua, Chambua. Chambua, Chambua, mbona mimi sijawahi kumuona? Hii mitaa sijawahi kusikia kiumba anaitwa Chambua. Chambua, Chambua, Chambua simfahamu. Alafu una mishegani naye huyo kwanza Chambua?
Huyo tuna biashara nilimcheki akaniambia nikifika mitaa hii nikiulizia tu. Maana mimi ni mgeni nimeingia hapa.
Oh, yasikia wewe, acha kuleta zeshen hapa. Hiyo biashara gani? Mimi mwenyewe siwezi, kwani mimi siwezi kufanya biashara? Unanionaje? Unanichukuliaje? Mimi siwezi kufanya biashara hii.
Hamna sister, ni biashara yetu tu wawili, sio kwa ubaya.
Biashara yenu wawili.
Saidie basi. Nakuomba.
Huyo Chambua wa kike wa kiume?
Ah, ni wa kiume, wa kiume. Ni mweusi tu fulani hivi.
Sasa kama we Chambua wa kiume, wewe mwenyewe wa kiume, mnafanya biashara wawili, biashara gani ambayo mimi siwezi kujua?
Sister, ni mambo tu ya biashara.
Oya sikia mimi, oya sikia, hebu kausha basi.
Nakuomba basi. Nitakupa hata ya usumbufu basi.
Ah, usumbufu, hebu tuone ya usumbufu.
Ipo hapa ya usumbufu, nitakupatia usumbufu nini?
E, ukileta ya usumbufu mwanangu hapo naweza nikaya nini.
Usiniangushe sasa.
Sasa sikia. Pita mitaa fulani hapa, unaona hiyo chocho, unamwona huyo maza huyo pale.
Pale nilipoingilia pale.
Unaona kule ulikotokea kule.
Eh, kwa pale hivi.
Sasa ulikotokea pale, si uko unaenda hivi?
Kwa
Sasa huko usielekee huko mwanangu, huko unapotea. Pita hivi, pandisha ulikotokea, sawa? Kuna nyumba fulani, si ulipita chocho gani wewe? Unaonekana shamba tu hapa mjini.
Niliingilia pale.
Uliingilia wapi? Pale.
Pale hivi unamwona yule aliposimama yule dada aliniambia sijui nishuke shuke chini.
Okay, sasa sikia, sikia sasa usinielezee sana wakati mimi ndo nakuelezea. Ulikotokea hivi, sawa? Pandisha pale. Utakutana na nyumba moja ina rangi fulani hivi na bati la msauzi. Kata kulia, ukikata kulia nenda kushoto, ukienda kushoto utakutana pale na mama moja anauzauza vimaembe pale na vimkaa mkaa pembeni. Pandisha tena kulia.
Sasa sister,
Ukienda kulia unaenda tena kushoto, sikia sina kuelewesha. Oya wewe vipi?
Sister hapo tu.
Wewe mjanja mjini, oya basi jitafute sasa mwenyewe. Mimi nakuelezea na
Ah, umesema nikiingia hivi kuna mama genge la nini hapo?
Na ukienda kushoto unarudi kulia, ukienda kulia unarudi kushoto. Pale pale kushoto kuna nyumba moja utaiona pale,
Basi poa, ngoja nitafika hapo sasa.
sio pale kwenye hiyo nyumba.
Oh.
Sasa unakata tena kulia, alafu unanyosha, utaona barabara fulani hivi kuna kilami mjinga mjinga hivi, alafu unanyosha tena pembeni. E, utaenda utaulizia pale mbele, huyo jamaa anaitwa Chambua.
Sasa sister, oh, hatuwezi tukaongozana, labda nikuongezee nyingine.
Oya sikia, si umenikuta, leta nyingine kama unayo.
Hapa.
Unaweza Ah, sikia, utanikuta mitaa hii, hii ndio mitaa yangu.
Twende basi, tukifika huko nitafanya mazingira naye nitakupa. Basi poa, asante kwa ushirikiano basi.
Poa mwanangu.
Ngoja nifike huko sasa.
Fresh mwanangu.
Nigga, don't be mad, man.
Senge mmoja huyu anamtafuta Chambua anamjua. Ah, sasa mwanangu ile buti alikuwa amepiga yani sijaielewa ile yani. Ah. Huyu sio kaka tu huyu sio kamanda huyu. Hapa naona naweza nikaonekana hapa. Huu ni usenge huu. Eh, hapa fresh man. Sasa pepo. Chambua mwana wangu, mwanangu, bosi wangu yule siwezi kum.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Fresh.
Vipi?
Lini unatarajia kwenda mahome mwanangu?
Oh, mimi sishageuka babu.
Au ushageuka?
Shageuka babu. Si ulinidanganya mwanangu ukasema unakuja mwanangu.
Kipindi kile nakupanga sawa, kuna emergency ilikuja ikatokea. Nikashindwa kwenda. So unajua swala ya kazini hapo nini. Hata natarajia labda next week, yani wiki ijayo natarajia kwenda. Vipi ulipakutaje huko? Vipi?
Yaani huko mwanangu ni fresh. Ah, pamebadilika.
Wacha wewe.
Ah, mwanangu pale kwanza yani mwanangu yani paka waudi mwanangu. Yaani vitoto nimeviacha viko hivi mwanangu, sasa hivi nimekuta mambaba baba mwanangu.
Vikuta hivi.
Sijui ndo vyakula vya kijijini hivyo, sijui ni aje.
Vyakula yetu ya asili unajua.
Eh, mwanangu. Yaani watu yani pamebadilika kinoma mwanangu. Yaani ukifika kwa mfano kama sasa hivi kuna sheli babu pale mwanangu.
Ya nani? Ya Hamisi, ya Hamisi. Hamisi Kilongozi au nani?
Ah, kuna Hamisi Kilongozi pale mwanangu amefungua sheli mwanangu yani pale. Da.
Nasikia ni ya Hamisi Kilongozi, si ndio?
Eh, Hamisi Kilongozi babu na afu nasikia na yeye da. Yaani ameshatengeneza pale yani pamekuwa yani
Achana na hayo mwanangu. Vipi lakini kuhusu bosi wetu mwanangu unamuonaje?
Huyu bosi mimi bado sijaonana naye ila nilipata simu yake.
Pata simu yake. Lakini
Nilipata simu yake kaniuliza niko wapi, ndo nikamwambia niko hivi, nikigeuka ndo inakuwa hivyo.
naona kama anazingua mwanangu, anawengesha.
Eh, yani
Hivi au tufanyeje mwanangu, tumchukulie action gani?
sijajua sasa hapo tunafanyaje fanyaje, maana mimi mwenyewe simuelewi, maana kanipigia simu yake haraka haraka Sijapata maelekezo vizuri, ndio natakiwa sasa hivi nimsakue kwanza yani.
Sasa mwanangu, kama mishe zake tunapiga fresh, sasa kwa nini aanze kutuingisha yani inakuwaje hapo?
Alafu mabosi wengine wanakuaga wa kisenge babu. Ah, mimi nitajua cha kufanya babu, si unaelewa?
Anyone, tumseme huyo. Vipi kuhusu shemeji, anasemaje?
Ah, shemeji yeye jambo mwanangu. Alafu sikia kwanza.
Ah, kuna kisu, kuna kisu mwanangu. Kuna kisu.
Ah, ile mali babu, ile mali mwanangu, si unajua mwanangu kwenye moja mbili hivi ndo nikaja nikaiokota okota, si unajuaga mwanangu wahuni ndo ile tunachukulia poa mwanangu.
Kama wapi au yale mambo yetu ya pale kwa nani?
Eh, mwanangu, si unajua mtu shakula maskini yako mwanangu, yani inakuwa unajikubali babu, si unajua familia.
Ona sasa mwanangu, yule demu tuje tumfanyie maelekezo. Wewe unaonaje mwanangu?
Ah, alafu ile ni mali kweli na kitako fulani cha uchokozi mwanangu.
Fix mali ile mwanangu.
Si unajua mwanangu mtu akisha kuna vitako fulani mwanangu akishapita hivyo unafuatilia.
Sasa mwanangu, mali kweli iende nje wakati sisi wenyewe tupo mwanangu hapa itakuwaje? Sio kama ananga mwanangu sasa.
Si ndo kama hivyo mwanangu, yani haitakiwi kabisa kuonyesha.
Ah, vipi babu?
Kama kaa.
Shwari.
Swali bro. Vipi?
Samahani lakini kwa kuwaingilia kwenye mazungumzo yenu.
Eh,
Sasa kuna mshikaji mmoja hivi namuulizia. Mimi ni mgeni hii mitaa hii. Kuna dada mmoja nimemuuliza akajaribu kuniambia nisogee huku mbele na nimekuja na kona, afadhali nimeona hapa sasa. Sikia. Kuna jamaa namuulizia anaitwa Chambua. Vipi unaweza kanionyesha anapopatikana?
mbona kama hivyo babu? Kwanza tukuelewi babu, buti hizo nini?
Sasa
Usalama huu wa kutosha
Kawaida tu haya.
huyo Chambua nani yako wewe?
babu.
Yule ni mshikaji ambaye tunataka tufanye biashara. Unajua tena mambo ya kuingiza ingiza fedha nini.
Sasa biashara gani babu hii hapo?
Wanatutisha mwanangu.
Unamtisha mabosi babu.
Haya siwatisha, nimevaa tu haya babu. Ni viatu.
Pia mwanangu, uwezo ukatuchomesha mwanangu.
Eh.
Ukawa mpelelezi.
Kwanza sikieni, mimi ili tusiongee sana, hebu chukueni kwanza hata maji. Na shida na huyo mtu. Oya, mbona siwaelewi?
Tuelewi vipi sasa mwanangu?
Utuelewe nini sasa babu? Wewe una shida na mtu au una shida na nani babu?
Chukueni pesa hii.
Wasiwaze babu, mimi nachukua.
Fanya tumsaidie.
Mimi ngoja nichukue mwanangu, tunaishi.
Lakini mwanangu usije ukatuchoma mwanangu.
Hamna mimi.
Tutakuzinguana mwanangu. Tutakusaka popote pale mwanangu.
Siwezi. Kweli siwezi kuwafanyia hivyo wanangu.
Fresh. Ah, tumsave.
Imeisha.
Eh.
Twendeni basi.
Sasa sikia. Tunakupa location, sisi hatuwezi kufika pale babu, sawa? Eh. Hilo una shida nzuri babu.
Yaani mimi kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, mimi na shida naye yule jamaa kwa yani kibiashara zaidi. Si unajua mambo ya biashara. Yule jamaa ni mfanya biashara mwenzangu. Sasa aliniambia amehamia huku. Sasa mimi huku ni mgeni, ndio maana nimefika hapa nimeuliza.
Ah, kumbe ni mambo ya biashara. Hata hivyo, ila hata hivyo umezingua mawasiliano naye hauna hata hivyo.
Yani tunafanya biashara na yule. Yaani najaribu kumpigia yule jamaa hapatikani, namba yake haipatikani, ndio maana nahangaika hivi.
Basi kama ni masuala ya biashara mwanangu, kumbe ndio
Sasa sikia, sikia. Hapa tunakuelekeza. Kama utaelewa utaelewa. Ila sisi kusema kwamba tukupeleke babu haiwezekani babu, kwa sababu hii hapo tayari michoresho babu. Eh.
Hatuendi mpaka pale sisi tutakudirect.
Hatuendi mpaka pale sisi.
Haina shida. Mimi kikubwa tu nimfikie yule jamaa hivyo tu.
Yeah, be care, be care.
Basi tuondoke babu, tangulia. Uwezo ukanitanguliza mimi babu. Shida nini babu? Tangulia kwanza.
Msiwe na wasiwasi bana.
Hapo nasi tutakuwa tumeelewana.
Hakika boss.
Uwa.
Ripoti.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Ongeza sauti, unaongea kama kitu.
Mzigo umepatikana.
Leta. Haina shida, nitawapigieni simu.
Oa bosi, wanaondokaje? Nikague mali babu, ipo.
Mpigie simu tena.
Kagua mali.
Napigiaje simu mwanangu tena hivyo?
Tumehangaika hapa, fanya maelekezo.
Unataka maelekezo?
Ah,
Nitawapigieni simu, ondokeni. Unasikia?
Eh bosi.
Huo mzigo kabla hujaondoka, huo mzigo inabidi kuna sehemu nitakupa maelekezo uende nao. Chonde chonde njiani, kuwa makini na polisi. Kuwa makini, hakikisha hakuna anayekufuata kwa nyuma.
Kuna shida bosi.
Huo mzigo ukipotea una hela ya kunilipa.
Oya bosi.
Vipi babu? Kwa vipi babu? Mbona sielewi?
Oya bosi.
Kwa shida nini babu? Mbona sielewi?
Oya ni.
Vipi babu?
God have mercy upon us.
Vipi?
Unaonekana?
Wewe vipi, mbona unakuja unaema sana, shida nini?
Vipi babu, hebu ongea basi, mbona unatuusha babu?
Bosi sikia, sikia bosi. Bosi njoo.
Oh, shida nini?
Sikia.
Shida nini?
Bosi sikia.
Ongea sasa, bosi sikia.
Oya bosi, sikia bana. Mimi kidogo mwanangu huko nizimie. Yaani bana pale niko pale maskani nimetulia. Kaja jamaa mmoja ni amevaa vaa kiatu fulani hivi yani kama wale wa nini wale wanaovaa yale mabaka yale yanayofanana na majani.
Kama wanajeshi.
Ao.
Kuna mtu alikuwa anakufuata kwa nyuma.
Oya mshikaji.
Oya.
Ni lazima hii mwanangu, sina uhakika na maisha.
Oya vipi babu?
Sina uhakika na maisha yangu sasa hivi.
Wasikia kwanza kuna mtu amekuzungua yote nimfuate.
Hamna bosi mwanangu, sikia.
Kuna shida gani?
Kuna jamaa mmoja kaja, nimekaa pale, yani sielewi mwanangu, ona oya we. Oya mshikaji ananiita oya pisi njoo. Ha! Siko sawa bosi. Anamuulizia Chambua. Ah, nikamkana nikamchambua mimi simjui.
Alikuwa ananiulizia kwa shida gani?
Ah, bosi unajua zeshen mwanangu, haya kazi yetu hapa ya kitaa.
Unasikia? Kama ananiulizia we mlete sehemu ambapo mimi nipo. Kama ni polisi,
Ah, wewe bosi, mimi sina hela kwenda polisi. Siwezi mimi kwenda polisi.
wewe anayeniulizia amlete. Kama ni polisi mimi naoa fresh.
Ah, unaua wapi mwanangu?
Majukumu ya kazi nishakupa.
Unaua mwanangu wapi?
Haina noma boss. Hilo begi hakikisha usikamatwe na polisi.